Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika dini, na Mwenyezi Mungu akitupa mitihani Mwenyezi Mungu atupe kuisubiria mitihani kama hiyo na kuifurahia mitihani kama hiyo. Walioteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane, na walioatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, waliodhulumiwa Mwenyezi Mungu awalainishe waliodhulumu wazirejeze haki zao, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika wale ambao kwamba wachangia katika madarasa kama haya kusikiwa na wengine kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awatakabalie kwa nia yao, na sisi tulokuja kutekeleza ibada hii ya Ijumaa Mwenyezi Mungu atutakabalie, na kila ibada tulioifanya Mwenyezi Mungu aijalie ni khalisatan liwajhil karim. Amin, amin, amin. Maudhui tulionayo ni kuelezea watu ambao kwamba hawapendwi na Mwenyezi Mungu, na tuliingia katika kuelezea sampuli ya mtu ambaye kwamba hapendwi na Mwenyezi Mungu ni khain, mwenye kukhini. Khiana ni kitu kibaya sana katika Uislamu, na tulieleza khiana ni kwenda na kinyume, ni kinyume cha uaminifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna amana alipoumba viumbe vyote alitaka kuikabidhisha viumbe ambavyo kwamba sisi kwa mtazamo wetu tutaviona viumbe kama hivyo vina uweza zaidi kuliko sisi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea katika viumbe walioviumba hakuna viumbe walikuwa wastahiki kupewa amana kama hiyo ila ni sisi. Inna aradhna al-amana ala samawati wal ardi wal jibali wa ashfaqna minha fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Amana Mwenyezi Mungu asema tuliaridhia, tuliwaambia haya majabali kuna hii amana, mbingu, ardhi, zote hizi zikasema ya Rabbi, sisi hatutoweza kuitekeleza namna tutakavyo. Lakini binadamu na majini kwa kuwa wanapupa, tabia ya binadamu na tabia ya majini ni kuwa ni viumbe tunapupa, twaona kijicho kitu kiwa amepewa mwenzetu, kwa nini tusipewe sisi? Fahamalaha linsan, nipe mimi ya Rabbi. Viumbe vyenye nguvu, viumbe ambavyo kwamba havitetemeshwi na matukio, lakini abaina an yahmilnaha, walikataa tena, ya Rabbi usitubebeshe, hatutoweza. Wa ashfaqna minha. Lakini mwanadamu alipokuwa kwamba yeye anapupa, apenda kupopea, penda kunyakua, amalaha linsan innahu kana dhaluman jahula. Mwenyezi Mungu asema mwanadamu hawi na utulivu katika kukiangalia kitu, na hii ndiyo hali tunaoishi. Watu hawaangalii aqibatul amri, mwisho wa jambo. Yeye aangalia tu, wacha mimi nipate, kisha inshallah atakuwa mazuri. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida mzuri sana, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibataha, ukitaka kufanya jambo angalia mwisho wa lile jambo na tija yake. Fa in kana khairan famdhi, Likiwa ni kheri endelea nalo, wa in kana sharran fantahi. Likiwa lile jambo litakuwa halina kheri, shika breki hapo hapo. Lakini angalia leo, kila mmoja hukimbilia akaingia katika jambo hataki kujua mwisho litamletea nini baadaye. Kisha shekhe, wajua nilikosea nikafanya kadhaa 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 kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema afalam yasalu idha uyu innama dawaul ayyi as-sual. Ulipokuwa hamujui kwa nini msiulize mwanzo? Dawa ya ujinga ni kuuliza. Uliza mwanzo, shekhe, mimi nataka kufanya kadhaa, mimi nataka kutukua loni, yafaa? Sio umetukua sasa mambo yamekutatiza, biashara imekuwa hakuna tena, benki ikuendeme, shekhe mfanyeje sasa? Wajua nilikuwa sijui. Kwani ho shekhe alikuwa hayuko kabla wewe hujafanya hilo? Shekhe, nimefanya amri kadhaa kadhaa. Yaani maelezo mengi utaona sisi twajiingiza mwanzo, baadaye ndio tunataka kujua hukumu yake. La, yatakiwa mwanzo. Sasa Mwenyezi Mungu aelezea kuanzia mwanzo, inna aradhna al-amana, amana tuliiwekea wazi, tukawaambia majabali. Ma hiya al-amana, ni amana gani? Maarifatullah. Amana alokuwa Mwenyezi Mungu ataka kuwabebesha majabali, vipi watamjua Mwenyezi Mungu haka maarifati, kumjua kisawasawa, kumjua kwa kuyajua mambo yake, kwa kufuata awamiri zake, kwa kukatazika na makatazo yake. Sema ya Rabbi, hatutaweza mambo hayo sisi, lakini sisi hatupe sisi ete tu, hakuna neno bwana, sisi tuko tayari. Wakakhini kisha na Mwenyezi Mungu akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul, msimukhini katika hiyo amana alowapa, kumkhini Mwenyezi Mungu na kumkhini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watakhunu amanatikum, na msikhiane pia uaminifu wenu. Nyinyi mlitukua ahadi, mlikubali, leo imekuwa ni vipi mwavunja? Khiana ni kitu kibaya sana. Mwanadamu huweza, tuko na tabia tofauti tofauti. Kuna wanadamu Mwenyezi Mungu amewajalia tabia yao ni tabia wapenda maraha, dhihaka, kucheka, story, uchangamfu yani. Kuna na wanadamu hataki story, hapendi kabisa, hakuna jambo limtiao dhiki kama kutia story. Hapendi kunena wala hapendi anenao. Yes, kinangunangu wala hampendi kinangunangu. Wewe ukimweka na mtu story, bwana mimi leo nichokesha, penda sana kusema. Ye hasemi na hampendi asemaye, na mwenyewe amejiridhia. Na mwingine hapendi asosema, yeye apenda kusema kwamba ule bwana salala kama gogo kinyaa saa zote, mimi nataka mtu tutie story sawa sawa bwana, ukimpa nakupa, ukimpa na yeye mwenyewe ameridhia hali kama ile. Kuna watu wapenda kutoka kutembea tu, ukimuuliza endapi, wache nikazunguke. Kuna mtu kutoka mpaka swali istikhara, tabu, hapendi. Kuna watu wapenda safari, hapendi kukaa, leo huku leo huku, raha yake kusafiri. Kuna na mtu shati umtie pingu labda ndio msafirishe. Hata ikikwambia yeye sijui nikipata safari ya hija itakuwaje, mimi na safari, subhan. Bas ni maumbile, ni tabia Mungu ametuumba nazo hizi. Hizi ni tabia. Kuna watu hata umfanye vipi hawezi kulia. Kuna na watu hata ukimfurahisha ulia. Ye kilio maumbile yake, jambo dogo tayari kilio. Hata si Waswahili muita nani? Derea. Derea ni ule ulia bila sababu. Ni tabia Mungu amemuumba nayo. Kuna watu usikia baridi tu, ni tabia. Kuna watu usikia joto tu, ni tabia. Sasa hizi tabia Mwenyezi Mungu ametujalia za kubalika kwa mwanadamu, lakini kuna tabia kwa mwenye imani Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikanusha tabia kama hiyo. Haiwezekani tabia kama hiyo kupambana tabia hiyo na wewe una imani. Ukiwa na tabia hiyo, hakikisha wewe huna imani, na tafadhali usimkisie mwenzako. Kila mmoja ajiangalie kwenye fremu ya mwenyewe anayo, ajue mimi imani na tabia hii ni haiwezekani. Hana aseme alhamdulillah, akisema fulani ndiye ule ule alosema ustadhi, mimi sikukwambia na mhusu fulani, nijipime mimi na wewe jipime mwenyewe. Bali linsanu ala nafsihi bas.
Hatukupewa sisi nafasi ya kupimana. Ukisikia vipimo vote vinavyokuja, aya ya mnafiki ni tatu, si maana umkisie mwenzako, ajikisie wewe. Alama za mwenye imani, si kisia mimi kweli mumin. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sikiliza hii hadithi kwa makini, atuambia yatba'u almu'mini ala alkhilali kulli, mumin aweza kuwa na tabia zote ikawa ni maumbile yake. Yutba, yani upigwa stampu ikawa he, si wajua kitu ikipigwa stampu maana yake kimefanya nini? Kishakubalika. Muumini aweza kuwa na tabia aina yoyote mbaya, aina yoyote aweza kuwa nayo, illa alkadhiba walkhiyana. Mumin hawezi tabia hizi mbili. Hakuna tabia ya mrongo na imani, haiwezekani. Khiana na imani haiwezekani. Ulevi na imani yawezekana. Mwizi na imani yawezekana. Uzinzi na imani yawezekana. Illa alkhiyanata walkadhib yutba'u almu'min ala alkhilali kulli. Tumesema kila aina tabia mumin aweza kuwa nayo, lakini hizi mbili haikubaliki. Kwa hiyo imani, Mtume swalla sallam atuambia mumin hawezi kuwa na tabia ya khiana, maana akiwa na khiana hakuna tabia ya imani. Juzi nilipiga mfano mimi nikasema siku zote kitu kikisifiwa ina maana lazima ile sifa ibakie. Ikiondoka ile sifa na kile kitu hakifai kupewa sifa ya kile kitu. Tunaposema hii huruka kama irukao nini? Ndege. Hii huruka kama, ina maana ndege ikiwa hairuki itafaa kuitwa ndege? Tumeita ndege kwa sifa ya kufanya nini? Ikikosekana kuruka, maana nayo imeshakuwa si ndege. Kwa hiyo muumini ameitwa kwamba ni muumini kwamba hasemi urongo, maana akisema urongo hafai kuitwa muumini. Ameitwa muumini kwamba hakhini, maana akikhini hafai kuitwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuweka wazi tuelewe, jamanini, yoyote atakayekuwa ana tabia ya kukhini basi ajue khiana na imani hazikubaliani, ajitafutie jina lisokuwa imani. Yutba'u almu'min ala alkhilali kulli illa alkhiyanata walkadhib. Khiana na subhanallah, hivi ni vitu tauamani, ni mapacha hawa, mimba moja, amezaliwa tumbo moja. Haiwezekani kuwa mrongo ukawa hukhini, na haiwezekani kuwa wakhini usiwe mrongo, haiwezekani. Manake sababu ya kukhini ni urongo, na sababu ya urongo ni kwamba atakukhini. Maana khiana ni kinyume na tukio lilivyo. Utakapokutoa habari sivyo ile habari iliyoko, umeikhini ile habari na umeelezea urongo. Umeikhini ile habari, ilikuwa habari uelezeni kadhaa kadhaa kadhaa, wewe ukaeleza vingine. Kwa hiyo umekhini au ukaengeza au ukapunguza, utakuwa umeikhini ile habari. Kwa hiyo hivi vitu viwili sanjare, henda pamoja. Ukijiona wewe una tabia ya khiana, jua wewe una tabia ya urongo. Ukijiona wewe una tabia ya urongo, jua wewe una tabia ya khiana, kwa sababu urongo ni huwa al-ikhbaru bighairi alwaqi au ala khilafi alwaqi. Lolote utakalokulielezea ikawa sivyo vile uelezeavyo, au utakavyokujipamba ikawa sivyo vile ulivyo, basi wewe ni kinyume na ukweli. Kwa hiyo wewe umefanya urongo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atutahadharisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkataza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina an-nasi bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima. Khaini hafai kutetewa, khaini hafai kukubaliwa katika umma. Na leo matatizo tulionayo haswa sisi wa Kenya ni kwamba anayekhini hupata wenye kumsapoti. Leo matatizo tulionayo, anayekhini hupata mwenye kumsapoti. Mtu atakhini watu, awanyanyase, awadhulumu, awapokonye haki yao, na hakuna awezao kusimama kinyume yake yeye.
Na ajabu ni kuwa watu walikula na kiapo kwamba tuko tayari kuilinda katiba, tuko tayari kuisimamia katiba, tuko tayari, na mtu akakhini na hiyo katiba isisimamiwe. Yeye yule alokhini alikula kiapo akakhini. Kwa sababu gani? Makhaini wote njora moja. Mimi nikikusimamia kwa hili na wewe utakuja kuniambia lingine. Haifai. Mtume alikatazwa sallallahu alaihi wasallam, wala takun lilkhainina khasima. Lakini leo angalia makhaini ni kama ile hadithi tulioianza siku ile tukasemaje, yu'tamanu lkhain, tafika wakati ule anayekhini ndo aminiwa. Subhanallah, huyu twamjua ni khain. Leo mtu aambiwe, manake huku kwetu Kenya ukiiba paka kiasi cha 100,000, milioni 1 huitwa mwizi, fulani ameiba kadhaa. Lakini ukijipa mabilioni ana scandal, hata lile jina la mwizi pia hupewi. Manake scandal manake ni si mwizi wewe. Subhanallah, kuta wanaofungwa ni mtu amejepa 5,000, ajepa 2,000, lakini ajepao mabilioni, ajepao mali ya umma biajmaiha, hata hombe hakupatikana na ushuhuda. Hela ushuhuda 5,000 patikana rahisi kuliko wa bilioni 15 zionekana rahisi nzipi? Mtu 5,000 sasa akiingia Naivas tu hapo ameshazimaliza. Bilioni 15 sio itainunua hiyo Naivas yote, lakini haonekani ati mpaka ichunguzwe nini. 5,000 hazichunguzi, mwako amwe ameshashikwa. La haula wala quwwata. Lakini ni haya kukosekana imani, hubidi ule khain akubaliwe na astiriwe na apate aluda. Wama kuntum muttakhidha almudhillina aluda. Yoyote ndio kinyume, hufai kuwa na sapoti na yeye, hufai kusimama na yeye. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikataza katika Qur'ani akatuambia, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, msijikurubishe, msijitulize, msiwasapoti. Wajua huyu ni dhalim, lakini mimi nitasimama na yeye. Sasa mfanyeje bwana, nitafanya wapi kazi? Mwenyezi Mungu anena natija yake fatamassakumun nar, kwa sababu huyu dhalim ilikuwa aonekane kwamba jamii ya mkataa, hatutaki kuwa kwenye kungamano lako, hatutaki kwenye nini yako, hatutaki, ila ikiwa wewe utakwenda kwa maslahi ya kuweza kumtoa katika ile dhulma, basi wewe ndio watakiwa. Lakini wewe nkwenda kusimama na yeye na kumuinulia kazi yake na kumuinulia mambo yake, Mwenyezi Mungu asema wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, moto utawapata na nyinyi. Kwa sababu gani? Mumetulia, hamna babaiko, mwamsapoti, muko pamoja na yeye. Na pengine yakizungumzwa mambo ya dhulma ukawa mkali, bwana fulani msizungumze, hajatajwa fulani, yoyote anayedhulumu, ikiwa leo atastiriwa na mahakama ya dunia, kesho akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama, likulli ghadirin lahu liwaun fi usti, kila ule khain atakuwa na bendera imetiwa kiunoni hapa karibu ya makalio yake. Bendera sio si wakubwa hutembea na bendera kuonesha huu ni mkubwa, na kule Kiyama kuna bendera wenye kukhini. Kisha si tu ile bendera itakuja kwa kadiri ya khiana aliyokuwa akifanya. Umekhini nyumbani wewe kijibendera kidogo, sio zile bendera pia utofautiana na bendera na hii yenyewe ya president hii. Basi kuna na mapresident wa makhaini huko. Bendera utatiliwa hapa kiunoni kama mkia wa yonda, lakini ni bendera si mkia, upepea ile bendera imeandikwa huyo khaini huyo. Subhanallah. Angalia, kuna watu wazinifu, kuna watu wanajitembo, hawakuwekewa bendera, lakini angalia ubaya wa khiana. Mwenye kukhini peke yake Mungu amemwekea bendera, bendera kamili atawekewa siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ilikuwa tukizungumzia ya kuelezea kwamba kutakuja zama hivyo vya huo wakati watu watakuwa zama zenyewe za udanganyifu. Kila mmoja yuwaitakidi kwamba siku hizi ukiishi mkweli hutopata riziki. Muumini haishi namna hiyo. Muumini uradhi afe ndaa, lakini asile haramu. Muumini Uradhi afenda, lakini asile haramu. Hakuna kitu kibaya kwa muumini kama haramu, na hakuna kitu kizuri kwa muumini kama halali. Na ndio kaona Mtume swalla sallam atuambiaje, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabil halal. Wewe wajua mtu aje tajiri akwambia, bwana mimi na kuadmire sana, ndio neno hiyo kizungu, na kuadmire kwa wanifurahisha sana na kuadmire sana. Kivipi? Vile unavyosumbuka bwana, do wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa sumbuko lako. Na ule mtu ni bosi, utasema inshallah huyu atanipa kazi. Sasa hebu sikiliza, sikiliza, hebu sikiliza kwa makini. Inna Allaha, inna Allaha, Allah, Allah, Mwenyezi Mungu subhanallah, yuhibbu, apenda kukuona wewe watafuta halali. Ya salam, wallahi lao tungejua umuhimu wa mahaba ya Mwenyezi Mungu, wengi wange resign katika kazi wazifanyazo. Maana kuna watu kwambia tutaishi vipi, wengine uishi vipi, lakini usiangalie waishi vipi hapa, angalia utaishi vipi huko. Wajua haya maisha ya hapa ni maisha yako wewe mwenyewe wajipangia kule. Hakuna neema ya dunia ila baada yake itaondoka. Hakuna shida ya dunia ila baada yake itaondoka. Lakini sasa shida ya akhira ni kipi cha kuondoa? Kipi kitakuondolea shida ya akhira ikiwa hukujiondolea wewe hapa? Ishi utakavyoishi, mauti yatakata yale maisha uliokuwa nayo. Ulikuwa mzuri, mauti humaliza uzuri wako. Ulikuwa tajiri, mauti humaliza utajiri wako. Ulikuwa mheshimiwa, angalia, subhanallah, angalia na mwanadamu alivyokuwa ni dhaifu. Sasa yao ule mheshimiwa akifa hata hauliziwi. Mheshimiwa kwa aulizwa maiti iko wa maiti, hata haulizwi tena, angalau kana kiheshimiwa. Kuisha. Bado hapa ni duniani, haenda huko. Hapa hapa ulizwa maiti iko wa. Baadaye hata maiti haitwi tena, eteni janeza, hata yeye hatai tena. Tusi takwenda hata yeye hey, musamayati mingi huisha hapa, majina yale au sima zile vyeo vyeo hapa hapa huisha, lakini kuna vyeo havimaliziki, na hivyo vyeo siva hapa mva huko. Innal musaddiqina wal musaddiqat wal qanitina, soma aya mpaka mwisho. Hizi ndo zeo. Wewe uitwe kwa Mwenyezi Mungu uwe ni siddiq, faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Ehe, kisha siddiqi. Hakuna maraisi wala magavana wala mapresident wala sijui faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika. Allahumma ij'alna minhum, Allahumma ij'alna minhum. Mungu atujalie na sisi tuwe katika wao. Hizi ndo zeo za kupiganiwa. Sasa ukitaka vyeo hivi, kimbia khiana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yusaddaqu fiha alkadhub au alkadhib, ule mrongo ndo watu wanaomwamini ule, na twajua tena kwa watu kwambia haswa bwana, hutudanganya tu ule bwana. Sasa kwa nini ukakubali kudanganywa? Wayukadhabu fiha sadiq, asema ukweli huambiwa ni mrongo. Kisha wayutamanu fiha alkhain. Leo twajua kila mmoja huenda kupeleka pesa mabenki, sijasema benki, lakini yeye mwenyewe kisha sema bwana wamenifanyia sijui kadhaa, wamenifanyia kadhaa, wamenifanyia kadhaa, na yeye aliwahi kumsikia mtu fulani akisema amefanyiwa kadhaa kadhaa kadhaa. Chochote kinachoamiliana kinyume na shariatullah usikiamini. Chochote chochote kinachokuwa na muamala ala khilafi shariatillah. Wajua sisi Mwenyezi Mungu ametuumba, baada ya kutuumba akatwambia fitratallahi allati fatara an-nasa la tabdila li khalqillah. Kuna nidhamu Mungu ashatupangia, hataki ubadilishe nidhamu yake. Ukibadilisha nidhamu yake lazima upate misukosuko, lazima upate matatizo. Leo hakuna huku kwetu aliweka pesa benki, sawa ni ya Kiislamu hizo zitwazo za Kiislamu au za nini, ila utampata ana chembe chembe ya lawama hata kwa mbali, hukwambia tu haiyambo.
Mvipi? Hai yambo. Kwa sababu gani ikatufikia haya? Mtume swalla sallam atuambiaje? Wayutamanu fiha alkhain. Uaminifu wetu, trust yetu imekuwa kwa wale wanaokhini amanatullah, sisi ndo tunaoamini. Wanaokwenda kinyume na mipangilio ya Mwenyezi Mungu ndo tunaoamini. Mwambie bwana, mimi nina pesa, mpe shekhe akuwekee. Ah, wale mashekhe ndo wenyewe. Ule mkweli haaminiwi, ule mrongo sijakwambia unilete mimi pesa ukanipa mtihani nikaja nikanyongwa bure. Sikiliza kisha, wayakhunu fiha alamin, na ule ambaye kwamba ameaminiwa na yeye ona, hao ameniamini, nani atakubali mimi nimeiba? Mimi. Wewe angalia leo waibao wote ni waliokuwa kwenye zeo za yu. Sijakwambia ni fulani, na ni ulimwengu mzima. Mimi sitaji hapa tu, haya matatizo amma wa tamma. Utafikiri ile college walotoka ni moya. Sisi hapa tuna msemo sema madereva matatu mtwala wao ni mmoya. Manake ukaenda Nairobi chama ni hichi hichi, ukaenda Mombasa chama ni hichi hichi, ukaenda Dar es Salaam chama, utafikiri mwalimu wao ni mmoya. Tashabahat qulubuhum. Sasa na hawa pia manake ni kama virus hii imeingia sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameaminiwa, wakaona ule uaminifu umefikia hadi mpaka akaona hata mimi nikikhini nani atakubali? Hasa la yule haiwezekani. Subhanallah, subhanallah. Mwisho Mtume akatwambiaje? Wayantiqu fiha arwaibidha, watakao kuyazungumza mambo ya jamii ni watu ambao kwamba hawastahiki kuyazungumzia. Leo mambo mangapi ya jamii yameshikwa na watu ambao hawastahiki? Nini? Alikuwa na uwezo wa kuweza kupelekesha atakavyo yeye, haya ikabidi utake usitake akachaguliwa. Lakini Mtume ametuambia itafika wakati watakaoendesha mambo ya kijamii ni watu ambao hawastahiki, hawana experience, hawana uaminifu, hawana uelewaji utakiwavo. Na leo tuangalie tunavyoishi. Huyu ni wangu hata kama hafai, lakini ni wangu. Ukamkabidhi majukumu ya kusimamia mambo akayapeleka sivyo, sio Kiswahili ndivyo sivyo, a manake ndivyo nga iko ndivyo, sivyo sivyo, yatakiwa akayapeleka sivyo sivyo. Manake nga ukinena ndivyo sivyo, manake kuna ndivyo wameyapeleka, kuna na mingine, lakini leo wayapeleka sivyo sivyo, sio ndivyo sivyo, sivyo sivyo. Matatizo nini? Idha usida al-amru ila ghairi ahliha fantadhiri. Basi wakati sasa mambo yatapewa watu ambao hawastahiki, subiri kiyama tu wewe. Leo ni ile wakati alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam, itafika wakati mtu anene alokufa Mungu amrehemu, ndio sasa manake yake mazuri. Ingawa yeye ukimwambia na wewe na yeye ufe sasa, ukwambia wewe asidi, lakini aona alokufa aliishi vizuri kuliko yeye, hafurahii maisha aliyo. Leo mwanabiashara yoyote hasa hapa Mombasa, tuseme ni ukweli, atamani kama alikuwa na kazi nyingine sio kwa biashara, imemkoma hapa kuiata hawezi, na kuendelea nayo imekuwa dharubu, na wanufaikao wengine ingekuwa angalau yanufaisha hakikatan. Kama ni hiyo taksi yatukuliwa ikatengeza masalihi, ukaona kwamba masomo ni kweli masomo ya kisawasawa, matibabu ni matibabu ya kisawasawa, mabarabara mabarabara ya kisawasawa, lakini we huona hutukuliwa manufaikao wengine na walokusudiwa wengine hawapati chochote. Nini sababu? Waloshika zimamu ya mambo wameishika makosa, si wastahiki. Nimalizie hii mada, itatukua muda mrefu, lakini tumalizie hili la mwisho. Sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, tuna haja tatu, hizi ni lazima.
Lazima mwanadamu awe nazo. Kuna mambo matatu haya mwanadamu yote lazima awe nayo. Haja ya kwanza, Mwenyezi Mungu alipotuumba ametujalia sisi ni wanadamu twaishi kwa kula na kunwa. Kila mmoja hitaji ya kula, kila mmoja hitaji ya, akatuonesha tule vipi, tunatakiwa tule halalan tayyiba. Halalan tayyiba, sikia, halalan tayyiba maana yake ni halali isokuwa na masulia siku ya Kiyama. Ndio maana halalan tayyiba, sio halalan tayyiba biriani ya haramu ya shubha, we kula tu we, halalan tayyiba bwana, sio mambo kula sima. Wallahi ile sima hiyo na wewe haina maana ikiwa ni halalan tayyiba, hiyo ndio mzuri kwa Mwenyezi Mungu kuliko kile chakula chochote ukiitacho wewe ni kizuri. Mungu ametuambia kuleni halal hii ambayo kwamba itakuwa haina hisabu siku ya Kiyama. Kadhalika baada ya kula na kushiba, Mwenyezi Mungu akatutia matamanio. Mume akawa mtamani mke na mke awe amtamani, akatuambia tuoane tupate kutekeleza haya matamanio. Na yule ambaye kwamba atayatekeleza kwa ndia isokuwa, famanibtagha ghaira dhalika faulaika humul adun. Endao kinyume, mume akatafuta mume mwenzake, na sallallahu salama talafia, na ndio yamezidi masala haya. Mke akatafuta malesbian wake wenzao, maradhi yamezidi. Faulaika humul adun, hao ndio maadui makubwa waliopita mpaka hao, mjeuri hao, kwenda kinyume na manhaji ya Mwenyezi Mungu. Metuwekea matamanio, lakini hakutuambia mutayapata. Sasa matamanio tumalize vipi? Hii ndia owaneni, katuwekea nikaha. Kisha akatuwekea kitu cha tatu. Kitu cha tatu ambacho kwamba mwanadamu naye akipenda, anushara ilaihi bilbanan, kila mmoja apenda ule apenda atajwe, ule ndo bwana, ule ndo shekhe letu bwana, ule ndo imamu wetu, ule ndo muadhini wetu. Ingawa adhini siku hizi uisita, apenda hata kuulizwa wewe kazi yako nini? Mimi muadhini. Mimi niko msaidizi pale msikitini. Ona haya hata kusema mimi muadhini. Muadhini. Naam, wa ni'mal muadhin. Atwal an-nas anaqan yawmal qiyama, hakuna atakayekuonekana, hakuna shekhe alotajwa, lakini wenye kuadhini ndo ataonekana na watu wote. Mashekhe hawaonekani, lakini wenye kuadhini ndo wataonekana. Subhanallah. Lakini mtu akikwambia kumwadhini, kuuliza wewe kazi yako pale msikitini, amsaidizi pale katika msikitini. Yeah. Sasa binadamu apenda kushiriwa, fulani ule ndo bosi wetu bwana, fulani ule ndo kiongozi wetu, fulani ule ndo. Sasa akatwambia haya ya kushiriwa, tafuta ushiriwe na jambo siku ya Kiyama utafurahia ukishiriwa nalo. Leo utashiriwa fulani ndiye kadhaa, kweli kesho utakubali kuambia wewe fulani kadhaa? Manake Mungu ametuambia yauma yafiru almar'u, huyu ya Rabbi ndo alikuwa si mimi, kukimbiana sasa. Sasa shiriwa na jambo siku ya Kiyama ukija wafurahia. Ni wale nilokuambia faulaika kama alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina, na we na mimi na wewe tuomba kila siku ihdina siratal ladhina an'amta. An'amta ni wapi? Ni hao nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin. Kwa nini usishindwe ukashiriwa? Ule ndiye mwema katika umma hunu, ule ndiye mcha Mungu katika umma hunu. Lakini leo wanadamu wapenda kushiriwa na mambo mengine tu. Ndo mkubwa pale stesheni, ndo mkubwa wa Mombasa, ndo mkubwa wa Nairobi, ndo mkubwa wa Kenya, ndo mkubwa wa sijui Afrika nzima, ndio mkubwa wa Ulaya, ndio mkubwa wa Amerika. Hizi zote hazitokufalia yambo. Kwa hiyo hichi ni kitu Mungu amekiweka mwanadamu wapenda, lakini akatwambia penda ushiriwe kwa jambo ambalo kesho utapenda kushiriwa nalo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.